Mbona sasa hivi tunasikia kwamba mmeachana?
Ilipotokea masuala sio kila mtu akamunfollow mwenzake. Kuna siku nafikiri tu tumeenda kwa Estukizi. Sasa akawa ananionyesha mazingira kwenye studio yake, anatembeza tembeza maeneo, yeye nikamwacha kwenye gari. Sasa mimi huwa na simu zaidi ya moja. Nikatoka na simu moja, zingine nikaacha kwenye gari. Sasa kati ya simu zilizobaki kwenye gari kuna simu moja ikaita.
Ambayo yeye haijui.
Sasa ilivyoita ile simu imeseviwa kabisa, ile ilikuwa ni yani unajua kuna ni mtu alikuwa anapiga. Mimi najua nikamjua anayepiga ni nani. Of course kwani kama binadamu kuna ile ya inatokeaga labda kutongozwa nini vitu kama hivi vinatokeaga, si unanielewa?
Kwa hiyo kuna jambo lako ukalisevu humo ndani yake.
No, yani inatokeaga hiyo.
Ehe.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sijafikiana na ule mtu, yani sio kwamba ni wapenzi, sio vitu kama hivyo. Yeye kipindi simu inaita akaipiga picha. Akanitumia WhatsApp kunionyesha kwamba simu yako inafanyaje?
Inaita.
Inaita.
Na hiyo simu yeye anaijua kwamba unayo.
Haijui, sema jina la ilikuwa ni jina la kike.
Yani hiyo simu nyingine ambayo una namba yako nyingine, anajua kama una simu ya aina nyingine.
Anazijua zote.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo akaipiga picha ile simu kwamba simu akanitumia kuonyesha kwamba simu yako inaita. Kuangalia ile picha alinitumia ni jina la kike. Kwa hiyo kwa sababu mimi najua kati ya mimi na yule mwanamke hakuna lolote, ni basi ndio kama